Nimezungumza na wakaka na wadada wengi sana kwenye context za imani, especially Christians. Lakini pia haijalishi imani ya mtu, lakini kwa sababu wengi wameonekana kuwa wana faida pale ambapo wana date na mtu ambaye ana imani kama ya kwake na ameamini na kuisimamia na kuishika hiyo imani kama ya kwake, conflict zinakuwa chache sana. Bahati mbaya wengi wanafanya kosa hili, especially mabinti. Wanaangalia wema wa mtu wa nje, anavyoweza kumlipia ada, anavyoweza kusapoti wadogo zake na wazazi wake, anavyoweza kumpa zawadi. Wanaangalia wema wa mtu wa nje, wanasahau kuangalia mahusiano ya huyo mtu na imani yake, mahusiano ya huyo mtu na Mungu wake. Kwa hiyo unakuja kugundua kipindi cha mabadiliko, kipindi ambacho kuna kutofautiana, yule mtu anabadilika, anakuwa mnyama. Kwa nini? Kwa sababu vitu vya nje ndio vilikuwa vinamfanya awe yeye, lakini mahusiano yake na Mungu, mahusiano yake ya kiimani hayapo. Kwa hiyo haiwezi kumpa kama shock absorber ya kuweza kubalance anapopitia kwenye magumu. Unashangaa ghafla kabadilika, hajawa yule tena. Sasa hivi anatembea mpaka na marafiki zako. Unashangaa imetokea wapi? Uliangalia sana mambo na uzuri na wema wake wa nje, ukasahau roho yake ina uhusiano vipi na muumba wake. That is a first and fundamental thing. Kosa la pili, kupoteza au kupotezea red flags. Kuzipotezea red flags, zile alama hatarishi, taa nyekundu unazipotezea ili tu unaogopa asije akaponyoka, asije akatoroka, asije akaniacha, ngoja nikiache hichi. Naomba nikwambie ndugu yangu, ukiona red flag, ukiona taa nyekundu, iongelee, ishughulikie, communicate na yeye kwamba hichi naona kama kinanitatiza, hichi naona kama kinanisumbua, unaonaje tukikiongelea, naona kama sikifurahii. Ukiogopa kufanya hivyo kwa sababu unaogopa ataondoka, naomba nikwambie atakaa.